Tuseme wachezaji wetu walijipanga kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na tunavuka katika hatua hii ya kombe hili la Azam Sports Federation Cup, na sisi kama mashabiki tumefurahi na tumepata matokeo haya, tumeyapokea kwa mikono miwili, ijapo mwamuzi alijitahidi sana kuchezesha chini ya kiwango, hasa yule linesman namba 1 yule nadhani, na kwa bahati nzuri kulikuwa na semina ambayo ilikuwa inafanyika leo. Mimi nimeshangaa semina hiyo, sijui kama hawajaelewa au sio imekuwa amefundishwa ama alikuwa anasinzia darasani yule linesman, kwa sababu haiwezekani akawa anakuja hapa anafanya mambo yale yale tu ya mwendelezo wa kuchezesha mpira chini ya kiwango. Kwa kweli imetusikitisha, lakini yote kwa yote tunashukuru tumepata ushindi katika hatua hii, tunaenda katika hatua inayofuata. Hilo ndo kubwa zaidi, lakini kwamba niseme tu niombe bodi ya ligi au TFF, ikiwezekana tutafutie tu waamuzi kutoka nje wao wanachezesha mpira hapa Tanzania katika mashindano yetu pamoja na ligi ambayo inaendelea hapa Tanzania.
Wewe unadhani performance ya Dar es Salaam Young Africa walioonyesha katika kipindi cha kwanza, unadhani ni kitu gani ambacho walishindwa kukifanya katika kipindi cha pili ambalo hata goli moja hawakuweza kupata?
Unajua tu kwa mpira ni akili, na pale kilichokuwa kinafanyika, unajua wale nao ni ndugu zetu wale Watanzania wenzetu, na Yanga ndo waungwana, afu isitoshe tunaazimisha miaka 87 ambao wamezaliwa Yanga mwaka kama huu, na tarehe kama ya leo, yani mwezi kama wa leo ambao ni mwezi wa pili, tulizaliwa tarehe 11. Kwa hiyo kwa kuwa tunaendelea kwenye hizi sherehe, tukasema tusiwabuguzi sana, kwa sababu utakuta ndani ya mashabiki wa biashara wapo watu ambao wanaipenda pia Yanga, wapo ambao wanaichukia Yanga. Lazima iwe kama zawadi kwa mashabiki wote na kwa watu wote ambao wanapenda Yanga. Kwa hiyo ikabidi tu wachezaji wenyewe wakaona kwamba tusitumie nguvu kubwa, kwa sababu hawa ni watu ambao wao ni waungwana. Lazima tucheze tu kawaida ili na wao waweze kuenjoy soka kidogo. Kweli na wao wakaenjoy soka kidogo, wakaruhusu wapate goli moja, japo washangilia, tukaona wakashangilia kidogo. Baadaye mwisho wa siku mnaona kilichotokea, Yanga tumepata ushindi wa goli 2-1 na tumewaondosha biashara katika hatua hii ya kwenda hatua nyingine. Hii yote kwamba nawapa pole mashabiki wa biashara kwa matokeo haya, nawapa pia pole ndugu zetu wale wa watu ambao hawaipendi Yanga kwa matokeo haya, lakini muyapokea tu hivyo. Lakini kikubwa zaidi leo tumeonyesha utofauti wa sisi na wao. Sisi leo tulikaa na mashabiki wa Simba, tumekaa nao vizuri bila kuwafanyia fujo yoyote, ndio inaonyesha kwamba Yanga ni timu kubwa kiasi gani. Uliona hapa kilichofanyika, tofauti na wao kwenye miti zao, watu wa Yanga wakienda wanawafanyia fujo, wanawapiga. Sisi hatupigi shabiki. Na niwakumbushe tu mashabiki wenzangu wa Yanga, mpira ni mchezo, ni furaha, mpira ni burudani. Simba na Yanga ni watani tu wa jadi, sio maadui. Kwa hiyo popote unapokutana na shabiki wa Simba usimfanyie vurugu wala usimkebei sana. Ukimtania ukiona anaanza kukasirika, achana naye, ujue kwamba huyo utani hawezi. Ili usimtanie sana ikafikia kipindi anataka kupigana na wewe ukaanza kupanic. Hapana.